Matokeo sio mabaya sana, sio mazuri sana. Sare ya bila kufungana maana yake hii mechi imehama kama ilivyo, na tunakwenda kuanza mechi mpya kule, hakuna mwingine ambacho anacho mkononi. Kwa hiyo mechi ya kule itakuwa kama hii, tutakwenda wote kutafuta kitu ambacho hatujapata katika mchezo wa kwanza, na mechi za kutoana kama hizi huwa hazina points. Sio kwamba tumetoka hapa tuna point moja moja, hakuna point hapa. Hapa natafuta magoli tu, kwa hiyo naenda kutafuta magoli kule. Atakayepata magoli mengi anakuwa amevuka. Kwa hiyo tutakwenda kupambana katika mchezo unaofuata kuhakikisha kwamba tunatimiza kile ambacho tunacho, na tumeshaona ni timu ambayo inafunguka kama ambavyo timu inatakiwa ifunguke, labda kutengeneza nafasi, na kweli inafunguka na nafasi zinapatikana. Shida ni kwamba kutumia zile nafasi, kitu ambacho kimepungua mchezo huu. Kama nafasi tulipata tungezitumia, tungeshinda mchezo huu hata goli tatu tungeshinda leo, lakini bahati mbaya sana nafasi hazikutumika, na ni kazi ambayo inabidi kurudi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuhakikisha kwamba nafasi ambazo zinatengenezwa zinakwenda kutumika na kutupa matokeo.
Pengine kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kama nahodha Gray Morris na mwingine kiungo wa Sure Boy umechangia kupatikana kwa matokeo haya.
Hapana, timu haijaonyesha madhaifu makubwa kwenye nafasi hizo, kwa sababu Aggrey Morris ni mlinzi, hatukuwa na shida sana kwenye ulinzi. Sure Boy ni kiungo, Mudathir ni viungo, na viungo leo wametengeneza nafasi za kutosha. Kwa shida ilikuwa kwenye kumalizia zile nafasi, kwa sababu hata wao wenyewe sio wafungaji sana. Ingekuwa wangekuwa labda ni watu ambao wanatupa magoli mengi kwenye mechi, ningesema yes, tumekosa ile finishing touch yao, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hata wao sio wafungaji sana, na kuzungumza kwamba tumewakosa wao moja kwa moja na maana tumeshindwa kupata ushindi kwenye mchezo huu haina uhusiano wa moja kwa moja sana, kwa sababu majukumu ambayo wao watakiwa wafanye yamefanywa na waliokuwepo. Kilichokosekana ni sehemu ambayo hata wao wasingeweza kukitoa magoli. Na hicho ni kitu ambacho kinabidi kifanyiwe kazi zaidi kuweza kukitengeneza katika mchezo unaokuja, kwamba mpira lazima uguse nyavu. Hiyo ndio jambo la msingi. Bila hapo itakuwa hakuna. Kwa hiyo timu itajiandaa kwa hilo. Mipango ya mchezo unaofuata itaanza rasmi baada ya mchezo wa ligi unaokuja, kwa sababu baada ya mchezo wa ligi itatengenezwa mipango maalum kwa ajili ya mchezo dhidi ya Pyramids kule kwao ugenini.
Katika mchezo wa leo, safu ya ushambuliaji kidogo imeonekana kutokuwa makini kuzitumia hizo nafasi chache ambazo mmezipata katika mchezo wa leo. Pengine kuelekea kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya hawa Piramidi, Prince Dube huenda akawepo uwanjani.
Hapana, bado sana. Dube sio sehemu ya mchezo kwa source. Labda kama tutaenda raundi inayofuata, lakini katika raundi hii Dube hayumo. Na kuna vitu viwili. Tulitoka sare na Coastal Union kwenye mchezo wa ligi, tukafungwa na Polisi Tanzania. Hii mechi zote shida kubwa ilikuwa safu ya ushambuliaji. Lakini shida yenyewe ilikuwa hata kupata on target. Ya nafasi kwa zinapatikana ikipigwa shuti nje, ikipigwa shuti nje. Leo shuti nyingi hazijakwenda nje. Leo shuti nyingi zilikuwa on target. Maana yake kuna mabadiliko yametokea. Sasa mchezo unaofuata utakuwa zile on target kubadilika kwa goli. Kazi ilifanyika kubwa kubadilisha off target kuwa on target. Sasa kazi inayofuata ni kubadilisha on target kuwa goli. Na bila shaka inawezekana, kwa sababu kila kitu kinawezekana kwenye mpira, na kwa sababu tuna benchi la ufundi nzuri na hata wachezaji wetu nao ni wazuri, wataifanyia kazi hilo na tutapata matokeo bora.
Mwalimu George Lwandamina anazungumzaje mchezo wa leo, timu yake ilivyocheza na matokeo kwa ujumla?
Mwalimu ameangushwa tu na finishing, yani kumalizia nafasi, lakini alicho plan na maelekezo aliyopa wachezaji wamefanya kama ambavyo walitaka, na ndio maana game haijakuwa hatari sana kwetu. Watu wengi wamelalamika ni kwa sababu wameona kabisa kwamba hii timu inaweza kuifunga, lakini kwa story ambazo zilikuwa kabla huu mchezo na kwa vile watu wanavyojua Pyramids, wasingekuwa na matumaini makubwa sana kama wasingeona ikichezewa hivi, kwa sababu imebanwa uwanjani na watu wakaona kama inabanika hivi maana yake rahisi kufungika. Kwa hiyo walikuwa wanataka tena matokeo bora zaidi ya haya, ndio maana malalamiko. Na ukizingatia Pyramids wanakuja Tanzania, hii ni mara ya tatu, mara ya pili, mara mbili zote walizokuja wameshinda, wakizifunga timu za Tanzania hapa. Kwa hiyo tumeona improvement na ni jambo la kufanyia kazi kwa ajili ya hatua inayofuata.